Huu wa Katavi na wilaya hii ya Tanganyika mnafanya kazi kubwa sana ya kilimo, na ninajua kwamba mwaka huu mbolea imekuwa changamoto kidogo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndio. Na mimi tumepanga kuja wakati huu wa kilimo ili tuwaambie hali halisi ilivyo, lakini pia tuwajulishe sababu ya changamoto hiyo. Wapo watu wanadanganya, wanaleta uongo na nini, lakini wote mnajua kuna kitu inaitwa korona au COVID 19, si ndio? Mnaijua eh? Mnaijua eh? Ndio, inaitwa 19 kwa sababu ni ugonjwa ulioingia mwaka 2019. Ugonjwa huu huko duniani ulikoanzia, ambako ndiko kwa wazalishaji wakubwa wa mbolea, ulileta athari kubwa sana kwenye mataifa yao, ikalazimisha mataifa yale wananchi wake wajifungie ndani ili kuepusha maambukizi, ili kupunguza idadi na kasi ya maambukizi ya ugonjwa huo. Mataifa makubwa yote huko duniani yanayozalisha mbolea walifunga viwanda vyote, wakafunga mashamba, wakajifungia ndani, hamna mtu alikuwa anaenda kwenye kushughulika na shughuli za maendeleo. Mbolea iliyokuwa inakuja huku ilikuja mbolea ya nyuma ambayo gharama yake ni kubwa. Kilichofanyika, serikali imeanzisha utaratibu na imeweka mpango wa kuhakikisha hilo jambo linaisha na halisumbui tena wakati ujao. Kwanza, imeingia makubaliano ya ujenzi wa kiwanda kikubwa na mwekezaji hapa hapa Tanzania, kinajengwa Dodoma, makao makuu ya nchi na katikati ya nchi yetu. Lengo, changamoto ambayo wakulima mnaipitia na mtaipitia mwaka huu isiwe changamoto kwa mwaka ujao. Na si ajabu wakati wa kukuzia urea pamoja na mbolea nyingine zitakuwa zimeshaanza kushuka huku kwa bei nzuri na pungufu sana ya ilivyo sasa hivi. Kikubwa tuwe na utulivu, tuunge mkono serikali yetu, tushikamane, tuachane na wanaotengeneza uongo na porojo kwenye tatizo ambalo ni tatizo la asili, sio tatizo la binadamu wala halijaletwa na mtu. Ni tatizo lililotokana na changamoto ya dunia, ambayo changamoto hii imesababisha mambo mengi kuwa kwenye shida. Naamini tumeelewana ndugu zangu, tumeelewana eh? Niliona nilitolea ufafanuzi ili mimi mwenyewe, ili tuache hadithi ya kuwaacha wananchi bila majibu.